Inawezekana ukawa wewe jinsia yako ni ya kiume, lakini sifa zako haziendani kuwa wewe wapaswa kuitwa mwanaume. Inawezekana jinsia yako ni ya kike, lakini sifa inakuondoa kuitwa wewe mwanamke kwa maana ya mke. Kwa ni vizuri tukafanya tunachojua kwa umakini wa hali ya juu, kwa sababu maisha yana changamoto nyingi sana na safari ya maisha ni ngumu sana. Unaweza ukamuepuka akawa ndiyo sababu ya kukatisha safari ya maisha yako au uchumi wa maisha yako, kwa sababu tayari anakujua vyema. Ni vizuri tukachagua ya kusema. Hii ni nukta yangu ya kwanza katika siku ya leo. Sio kila neno unaweza ukamwambia mtu wako wa karibu, hasa kwa dunia ya sasa jinsi ilivyo. Sio kila neno. Inaweza ukamwambia neno zuri kwa kufarijika kwa mtu huyu ni ndugu yako, ni mtu wako wa karibu, akaitumia fursa hiyo kukwamisha dhamira yako na malengo yako na matarajio yako katika safari ya maisha yako. Ni lazima tujifunze, ni lazima tutambue, ni lazima tujiheshimu, na sio kila mtu atujue. Utakapoulizwa lazima uzingatie, lazima ufahamu kwa nini anakuuliza, yapi anastahiki kumjibu, yapi hayastahiki kumjibu. Tukifanya hivi tutakwenda vyema katika safari ya maisha. Lakini tukiamua kumweleza uwazi, e bwana, mimi nina changamoto 1, 2, 3, kwa nia njema, anaweza akawa ni mwanaume lakini akawa hana sifa za kiume. Mtapokuwa mnatengana njia, anaweza akaitumia kama adhabu kwako au kukukera au kukukejeli katika safari yako ya maisha. Kwa ni vizuri tukajitambua, ni vizuri tukawatambua wenzetu, ni vizuri tukawa makini kweli kweli katika safari ya maisha. Hii ni nukta yangu ya kwanza katika mazungumzo yangu ya leo. Lakini nukta yangu ya pili katika mazungumzo yangu ya leo mafupi sana, ni lazima tuwe makini kwenye matumizi ya dawa. Lazima uzingatie matumizi ya dawa au ufanye unachojua kwa faida yako ya kuondokana na changamoto zilizokuwepo katika safari ya maisha yako. Watu wengi wanapita katika mazingira magumu kwa sababu moja tu, aidha wameshindwa kudhibiti hisia zao, ikawapeleka sehemu wanashindwa kuona nini wafanye, na wanapoteza dira kutokana na yale ambayo yanawakuta baada ya kupata taarifa sasa yupo katika hali gani. Ni lazima tujitambue, lazima tutambue, na hasa kwenye vipimo. Unaweza ukashtakiwa kuwa wewe ni mwizi, kumbe maskini ya Mungu hujaiba. Lakini lazima ufanye uchunguzi wa kina wa kile unachokwenda kufanyiwa, kina ukweli kiwango gani, kina faida gani katika safari ya maisha yako. Maisha ni kitu cha hatari sana. Unapofanya makosa katika maisha, hakuna mwingine atayejutia, utajutia wewe. Ukiwa makini katika maisha utafaidika wewe. Kwa hiyo umakini unatakiwa kwenye kila hatua kwenye safari ya maisha yako. Unaweza ukawa makini, lakini uliokuwa naye akawa sio makini. Lakini ukimtegemea Mungu ukawa makini zaidi, mambo yako yatakuwa vizuri zaidi, kwa sababu Mungu atakusaidia tu, utavuka katika janga hilo ukiwa salama kabisa. Sasa matumizi ya dawa yakiwa mazuri, tunakwenda kufanikiwa vizuri sana. Na hichi unakiona ukitizama YouTube, ukiandika kuishi bila VVU namba 1, ukiandika kuishi bila VVU namba 2, unaona namna gani tumefikia hatua ya